Mwigizaji, wewe ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia Ruge tunajua kabisa alikuwa ni msanii sana sana, alikuwa amebase katika mambo ya muziki. Wewe Ruge umemfahamu vipi na ana mchango gani katika tasnia ya filamu kwa ambao sisi hatuwezi kujua?
Kwanza Ruge nimemfahamu pindi toka nikiwa mdogo nakuwa kama nikiwa msichana, yani ndo naelekea kwenye kwa sababu nilikuwa tu napenda mziki, napenda kwenda kwenye matamasha, lakini baadaye nilipoingia kwenye tasnia ya filamu nikaanza kumjua Ruge zaidi kwa vitu ambavyo anavifanya kwenye mziki. Lakini baadaye pia alikuwa anaonekana kuwa mshauri mzuri kwenye tasnia ya filamu, ukiwa una kazi yako, yani alikuwepo kwenye jamii, yani kwamba akihitajika muda wote basi anaweza kupatikana.
Sema inabidi utoe ugawe utawala kwa vijana, ukijificha unapoongelea kitu utawala ule mkubwa, kwa sababu kile ni kiwanda tayari, kwa hiyo inahitaji kiendelee, isije kuwa ile bwana siku anko hayupo tena itabidi kwake.
Hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa naweza kumfahamu Ruge, lakini licha ya hivyo nilikuwa namuona kama mwalimu wa vijana wengi, kwa sababu mimi nimezungukwa na vijana. Kwa katika hao vijana, pindi tunapokuwa tunaongea, unagundua kabisa kwamba okay, kwamba hata mimi nikiwa na idea yangu nikitaka labda ikue au nikitaka mawazo kwamba naweza nikamtafuta Ruge kama mtu sahihi ya kuweza kunisaidia au kunipa mchango wa kimawazo kwenye kitu changu ninachotaka kufanya.
Pambana ili kuhakikisha kwamba
Nakumbuka nilifungua magazine yangu ilikuwa mwaka 2016, inaitwa Rose Magazine. Wakati nafanya ile magazine nilikuwa na binti moja inaitwa Lynn Charles, akiwa kama binti ambaye anapata mafunzo kutoka kwa Ruge, yani kama mentor wake. Kamwambia hii magazine ya Rose ni nzuri sana, lakini kuna vitu viwili vitatu anavikosea kuvifanya. Kwa mimi nikamwambia Lydia, naomba nipatie namba nimpigie nijue vitu gani nakosea. Kwa nikamtafuta kweli, akawa yupo tayari kunisikiliza na nakumbuka alinisaidia sana mpaka pale nilipogundua kwamba okay, kuna makosa nayafanya kweli kwenye hii magazine, nikapause niweze kuyarekebisha. Lakini licha ya hivyo alishawahi kunishauri kwenye movie ambayo nimeifanya ambayo naenda kuitoa hivi karibuni. Yani alikuwa mtu ambaye akikuona na unapenda kufanya kitu kizuri, hawezi kuacha kuongezea mchango wake ili uweze kufanya kitu kizuri zaidi. Okay, unaangalia yani vijana wengi, yani tukiongelea Tanzania asilimia kubwa sio vijana tu, hata wengine wazee ambao wako kwenye taasisi mbalimbali walikuwa wanaweza kushirikiana vizuri kwenye utendaji wa kazi. Yeah.
Asante sana na pole.
Asante sana.